Bwana asifiwe, mtu wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho katika mfululizo ambao tumekuwa nao kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Tunafikia mwisho wa somo letu ambalo tulianza la spiritual enlargement, ikiwa na jina Kukua na Kutanuka Kiroho. Nipende kumshukuru Mungu sana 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 kwa kibali na nafasi ambayo amenipa kuwa pamoja na wewe, lakini pia nimshukuru mchungaji wangu kwa kuniruhusu na kunipa kibali cha kuzungumza katika mfululizo wa ibada zetu hizi za asubuhi Morning Glory ambao tunazifanya kila siku kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kasorobo dakika 45 ambazo tunakuwa nazo za kuongea, za kujisikia na kuomba mbele za Mungu. Asante sana na wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, umeendelea kuwa pamoja na mimi, umeendelea kuwa pamoja nasi kama kanisa. Tunapokwenda kumalizia katika siku hii ya mwisho, nikutie moyo kwamba unavyoendelea kusikiliza hivyo, kama ukusikiliza jana, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ya kanisa VCCT Mbezi Beach na ukapata series za kuanzia siku ya kwanza mpaka jana siku ya 4 na leo ikiwa ni siku ya 5. Na kwenye somo letu ambalo linaitwa Kukua na Kutanuka Kiroho, tunazungumzia habari za tukisema kwamba case study yetu ni Petro kama case study yetu, tukitokea pale pale kwenye andiko letu la Isaya sura ya 54 mstari wa 2 na wa 3, ambapo ni tumepata neno la mwaka. Theme yetu ya mwaka inatokea hapo enlargement, na specific katika mwezi huu ambao tuna wiki hii ya mwisho ambao tunamalizia mwezi, kwamba tunaangalia mkazo kwenye spiritual. Na siku ya kwanza tuliangalia uwiano kati ya mafanikio au enlargement ya mambo ambayo tangible na mafanikio yetu ya rohoni. Tukaangalia safari ya Petro ambapo alikutana na Yesu na anavua samaki wengi, anahusisha mambo ya roho hapo. Lakini baada ya hapo tukaangalia tabia 6 za Petro ambazo zinaweza zikatusaidia kukua na kutanuka kiroho, na pia tukaangalia hard talk, maongezi magumu katika moto ambao tukayapata kwenye ile Yohana sura ya 21, namna ambavyo Yesu anafanya tena maongezi ya mwisho kabla hajaenda mbinguni na Petro anavyoachana navyo. Na jana tukawa tumeangalia nidhamu ya kiroho, spiritual discipline, nidhamu za kiroho, na tukaangalia tukadadavua maana nidhamu na vitu vinavyohitajika na maeneo ambayo Petro alikuwa na nidhamu kwayo. Na leo katika siku ya mwisho natamani tuangalie mambo manne ambayo yanaonesha ukomavu wa Petro katika mambo ya kiroho, kwamba tunataka kukua na kutanuka kiroho. Kwa unavyokuwa maana yake unaongezeka, unaongezeka mpaka wakati unafika unakuwa umekomaa, unakuwa mkomavu. Na tunatamani tumfikie Kristo. Sasa mtu yeyote anayekuwa na kutanuka kiroho, moja ya mambo tutayaona ni ukomavu katika maisha yake ya kila siku, maturity. Ukomavu, namna anavyohandle maisha, namna anavyoishi na watu, namna anavyo interact, namna anavyoongea, mtazamo wake, kufikiri kwake kutaonesha ile maturity, ukomavu wa mambo ya kiroho. Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, Paulo anasema kwamba nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Kwa kwenye huo mstari kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo Paulo anaviongelea kuhusiana na kutoto na kukua na kuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna mtu akiwa mtu mzima kuna namna akifanya unasema wow, huyu ni mtu mzima. Lakini anaweza akawa na umri mkubwa akafanya sema anafanya mambo ya kitoto kwa sababu ya vitu anavyovifanya, mambo ya kitoto. Sasa vitu vyovyote ambavyo unavifanya, Paulo amevielezea mzizi wake kwenye hii Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Na hivyo vitu vitatu anavyovielezea, cha kwanza anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalifikiri kama mtoto. Kwa kabla hujatenda kuna namna huwa unawaza. Kwa mawazo yanatangulia kitendo. Kwa ndio maana anasema nalifikiri kama mtoto mchanga. Lakini anaendelea sema nalisema kama mtoto mchanga. Kwa unavyosema, unavyoongea, kuna namna mtoto anaongea. Kwa kufikiri ndio kunaambukiza kusema, na kusema huko kunaweza kuleta kwenye kitendo. Na cha tatu Paulo anakiongea kwenye kutoka kwenye utoto na kukua mtu mzima, anasema nalifahamu kama mtoto mchanga. Anazungumzia kwa habari nzima ya ufahamu. Kwa ukiona mtu anachokifanya Na anachokisema kina matokeo makubwa kutokea anavyofikiri. Namna anavyofikiri itakujulisha huyu mtu ni matured, ni amekomaa. Namna ya ufahamu wake, unavyo prehend mambo, unavyoyachukua mambo, unavyo ya tathmini mambo, unavyofanya analysis mambo, unajua ufahamu wake umejaza nini. Lakini sio hicho tu, namna anavyosema unajua huyu mtu ni wa namna gani, ni kwa kiwango gani, kwamba ana ufahamu wa kiwango gani. Ile anavyoongea tu unajua kwamba huyu mtu ni mtoto, huyu mtu ni anajielewa, hajielewi, ni mtu mzima. Kwa hiyo Paulo anatuonesha hivyo. Sasa Petro, tutaangalia mambo manne tunavyoendelea kumalizia somo letu ambayo yanaonesha ukomavu wa Petro katika mambo ya kiroho, katika maisha yake ya kila siku. Jambo la kwanza ambalo tunaliona kwa Petro, Petro alitambua kuwa na yeye ni binadamu. Alitambua kuwa na yeye ni binadamu. Hata ukue kwa kiwango gani, moja ya kitu ni cha muhimu sana kwa tunavyotanuka, tunavyokuwa kiroho, ni kutambua kuwa wewe nawe ni binadamu. Watu wengi wanaotumiwa sana na Mungu ni rahisi sana kujiona wao si kama binadamu wengine. Ila Petro aling'amua, alitambua mapema kwamba mimi nami ni binadamu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 25 hadi 27, Biblia inasema hivi: Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Hapa kuna habari ya moja ya watu maarufu wenye cheo alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio ambaye alitoa sadaka, Mungu akamtokea akamwambia, akatuma watu kwenda kwa Petro, na kabla watu hawajafika Petro, Mungu akaongea na Petro. Petro akawakaribisha watu. Nakumbuka Kornelio ni mtu wa mataifa, anaenda kuongea nao. Kwa hiyo Petro anabeba watu wanaenda nyumbani kwa Kornelio. Kwa akifika nyumbani kwa Kornelio, Kornelio kwa sababu anajua huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu yani ni mtu mkubwa wa Mungu, yupo ni giant spiritual, anamuinamia, anamsujudia. Lakini Petro anamuwai. Anavyomuwai anaongea maneno ambayo ni watu wachache sana ambao wanaweza wakasema, na mtu anaweza akasema hayo maneno, maana yake amekomaa kihuduma, amekomaa kiroho. Kwa Petro anamwambia simama, mimi nami ni mwanadamu, kwamba mimi sio wa kusujudiwa, ni binadamu kama wewe. Pamoja kwamba Mungu ananitumia kwa kiwango kikubwa, pamoja kwamba naweza nikawa najua siri nyingi za Mungu, lakini haziondoi kwamba mimi ni binadamu. Watu wengi wamefika hatua ya kuabudiwa heshima iliyopitiliza kwa sababu wanajiondoa kwenye kundi la kwamba na wao ni binadamu. Haijalishi unatumiwa na Mungu kwa kiwango gani, kamwe usisahau wewe kwamba ni mwanadamu. Ya kupasa kuwa makini kama binadamu wengine, kwa sababu kama wewe ni binadamu ni rahisi, unaweza pia ukakosea. Wewe ni binadamu, kuna sehemu hautofanya vizuri. Wewe ni binadamu, unatakiwa ujichunge, unatakiwa ukae sehemu kwamba unajua kwamba okay, I'm a human being, I'm not a god. Kwa sababu hiyo ni level ya juu ya ukomavu ambayo Petro anaionyesha. Huyu Kornelio anapata uogeni mkubwa, amekusanya watu wengi. Ndio Petro anaingia ndani anakuta watu wengi wamekusanyika. Pamoja kwamba watu wengi wamekusanyika, Petro alikuwa amebeba kitu cha Mungu, lakini yeye kama yeye ni mwanadamu. Anaonyesha ukomavu wa kiroho kwamba ametanuka, kwamba kipawa, karama hakuvimfanya yeye ajione yupo katikati ya wanadamu na Mungu hapo katikati, au ni Mungu mtu. Kwa kuna watu ambao wanavyozidi kukua kiroho, wanavyozidi kutanuka kiroho, Mungu anawatumia kwa ajabu, Mungu anawatumia kwa vipawa, kwa kiasi kwamba wanaanza kujimwambafai, wanaanza kujiona wao ni wa maana kuliko wengine, lakini uhalisia ni kwamba wao nao ni binadamu. Kwa Petro anatufundisha kwamba inabidi tutambue kwamba sisi ni binadamu, pamoja kwamba tutakuwa, pamoja kwamba Mungu atatutumia, bado ukomavu unatuhitaji kujua kwamba sisi nasi ni binadamu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Petro analionyesha huyu mtu ambaye alianza na Yesu. Lakini namba mbili, jambo la pili ambalo Petro analiongea, analionyesha katika maisha yake, alitambua na kujua kuwa Mungu hana upendeleo. Alitambua na kujua kuwa Mungu hana upendeleo. Mara nyingi pale ambapo tumekuwa kiroho kwamba Mungu anatutumia kwa ishara na maajabu, anatutumia labda ni kwenye ualimu, labda ni kwenye uinjilisti, labda ni kwenye uchungaji, labda ni kwenye maongozi, anatupindia hivyo. Kwa hiyo tunajiona kwamba sisi ni sisi, hakuna watu wengine kama sisi. Tunajiona kwamba okay, pasipo mimi hamna kitu kingine wanaweza wakafanya. Lakini kiuhalisia Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote. Hicho unachokifanya mtu mwingine yoyote Mungu anaweza akamtumia. Kwa hiyo ni muhimu utambue kwamba Mungu hana upendeleo. Sio kwamba amekupendelea wewe kwamba hawezi kuwatumia wengine. No, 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 no. Ni neema tu ya Mungu ambayo amekupa ufanye hivyo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 35, tunamwona Petro anaongea, anasema hivi. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwa Petro anatuonesha vitu vya kufanya kwamba Mungu hana upendeleo. Wewe mche Mungu, wewe tenda haki, Mungu atakukubali kwenye hicho unachokifanya. Wewe mche Mungu, tenda haki, kwamba kutenda haki, ishi sawa sawa na mapenzi yake, ishi katika njia yake, Mungu atakutumia hata wewe, kwamba hana upendeleo. Kama anamtumia fulani kufanya miujiza, anaweza kukutumia na wewe. Kama anamtumia mtu fulani kufundisha, kuhubiri, anaweza kukutumia na wewe. Mtu ukianza kuwa na mawazo hayo, kuna maisha ambayo utaishi, hautokaa umdharau mtu. Itakupa kuheshimu kila mtu bila kuangalia hali yake alionayo kwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kama ameweza kukutumia wewe, anaweza akamtumia mtu mwingine yoyote. Hiyo itakusaidia wewe uishi kwenye namna kama binadamu wengine, uishi kwenye namna ukijua kwamba Mungu atatumia chochote. Kwa kutumia kwako kipawa alichoweka ndani yako, usizani amekupendelea na wengine hawezi kuwatumia, kiasi kwamba ukishaanza kuwaza hivyo tu, tayari ukomavu wako kwenye maisha ya kiroho unakuwa uko chini sana. Kwa Petro, pamoja kwamba alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kanisa la kwanza, pamoja kwamba alikuwa miongoni mwa wale mitume 12 waliotembea na Yesu, bado anatuonesha, anaongea kwa maneno yake, anasema kwamba hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Anasema hivyo kwa sababu huko alikoenda ni kwa mataifa, kwamba Mungu anaweza akatumia kumbe hadi mataifa, kwamba Mungu anaweza akatumia mtu mwingine yoyote. Cha muhimu wewe huyo mtu awe tayari kutumiwa na yeye na akubali kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunapotaka kukua kiroho, na tutafika kuna level tunaendelea kukua, tunavyoendelea kukua tusiache kutambua kwamba sisi ni binadamu. Lakini namba mbili, tusiache kutambua na kujua kwa Mungu hana upendeleo, anaweza akamtumia mtu yoyote kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Jambo la tatu ambayo Petro anatuonesha, analionyesha kwa namna kubwa sana, Petro hakuyumbishwa na pesa, hakuyumbishwa na fedha. Moja ya kitu kimetumika kuumbua tabia halisi za watu wengi ni pesa. Sasa Petro pamoja kwamba amekuwa kiroho, ametanuka kiroho, moja ya kitu kinaonyesha kwamba huyu mtu amekuwa na ametanuka kiroho ni kutokuyumbishwa kwake na pesa. Mtu mmoja alipata kusema, ukiweza kutawala muda na pesa visiumbishe tabia yako, utayaweza maisha yako kwa sehemu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiweza kutawala vitu, moja vitu vinatesa watu wengi ni kutawala pesa na kutawala muda. Ndio maana wazungu wakasema time is money. Ukiweza kuvitawala hivyo vitu, kwamba unaweza ukatawala mambo mengi sana. Sasa Petro, moja ya vitu ambavyo aliweza kuvitawala, aliweza havikumyumbisha ni pesa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 20, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 8 18 mpaka 20, Biblia inasema, hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 20 anasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kwa hiyo tunaona Petro Ana resist, anaishinda pesa, hayumbishwi na pesa. Huyu mtu alikuwa tayari kutoa pesa. Leo tunaona, tunashuhudia kuna watu wengi sana wanalipisha pesa karama ya Mungu, wanatoza pesa karama ya Mungu, lakini kiuhalisia hauwezi kununua kipawa cha Mungu, hauwezi kununua karama ya Mungu. Anagawa Roho Mtakatifu apendavyo yeye. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Petro anatuonesha kwamba I say pesa isikuyumbishe. Ukiona pesa inaweza kukuyumbisha kwa kiwango cha kukutoa kwenye reli, ujue kwamba bado kukua na kutanuka kiroho una safari ndefu, tuna safari ndefu ya kwenda. Mungu atusaidie kwamba tuweze kuitawala pesa. Pesa isitutawale, isituongoze, ila sisi tuweze kuitawala na tukafanye kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu atatupa, ametubarikia pesa kwamba ni mwaka wa kuwa enlarged. Atatupa pesa, atatubarikia mali, atatupa hivyo, lakini hatupi ili zitutawale, hatupi ili zituondoe kwenye reli ya utumishi. Anatupa kwa sababu anajua tuna uwezo wa kuzitawala. Kwa hiyo Petro anatufundisha jambo la nne kwamba hakuyumbishwa na pesa. Na jambo la nne na la mwisho tunakwenda kumalizana nalo, huyu mtu alikuwa mnyenyekevu. Petro alikuwa mnyenyekevu. Mara nyingi ni rahisi kujua au kupima unyenyekevu wa mtu katika hali au nyakati mbili kubwa. Ni rahisi kupima au kujua unyenyekevu wa mtu katika maeneo makubwa mawili. Namba moja, wakati anaonewa. Mtu akiwa anaonewa ni rahisi sana kujua kwamba ni mnyenyekevu au la. Lakini wakati wa eneo la pili au nyakati ya pili ambao unaweza ukampima au ukajua mtu ni mnyenyekevu ni wakati ameinuliwa, wakati yuko juu, wakati ambapo yani kila kitu chake amefanikiwa, kama ni umaarufu upo juu, kama pesa anayo, kama ni huduma utumishi umekua, kama ni vipawa ni karama, manifestation ipo kwa hali ya juu. Kipindi hicho ndio rahisi kujua kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu au sio mnyenyekevu. Sasa Petro ni moja ya watu ambao walifanya mambo makubwa, na katika kufanya mambo yao makubwa hakukumuondolea unyenyekevu. Tunauona unyenyekevu wao. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 15 mpaka 16, tunaona namna ambavyo Mungu alimtumia Petro. Biblia inasema hivi: hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Yaani hawa wote waliponywa kwa kivuli tu cha Petro. Na pamoja na kwamba Petro alikuwa kwenye that level, alikuwa kwenye kiwango hicho kikubwa, bado Petro anaonesha that humbleness, ule unyenyekevu, namna ambavyo anapokea wageni. Ukiendelea kusoma kwenye ile sura ya 10, anavyoongea nao, anavyowakaribisha, namna anavyoenda kwa Kornelio. Kornelio anamuinamia, anamuinua juu, anamwambia mimi nami ni binadamu. Ni unyenyekevu wa hali ya juu ambao watu wengi ambao tunawaita watumishi leo hawana hicho, wamefeli. Watu wengi ambao tunawaita watu wa Mungu leo hawana hiyo hali, kwa sababu tu Mungu anamtumia kutoa pepo, kwamba Mungu anamtumia kuponya wagonjwa. Petro alitumiwa, kivuli chake kinatoa pepo, kivuli chake kinapoza wagonjwa, lakini bado alionyesha unyenyekevu, hakujikweza. Aliendelea kuishi kwa namna ambavyo anaweza akainteract na mtu mwingine yoyote na akaongea nao, asionyeshe kwamba Mungu amenitumia mimi kwa kiwango hiki, kwamba nilikuwa na Yesu. Anaonyesha hali ya unyenyekevu. Kwa unyenyekevu ni moja ya ishara inayotuonesha kwamba huyu mtu amekuwa kiroho, kwamba huyu mtu ametanuka kiroho. Hizo tabia kubwa nne tunaziona kwa Petro ndizo ambazo tunamaliza nazo somo letu la spiritual enlargement, kwamba Mungu anatamani tukue, na tunapokuwa anatamani tutambue kwamba sisi bado ni binadamu. Hata Mungu atutumie kwa level gani, bado ubinadamu wetu upo. Lakini mbili, anatamani tutambue kwamba Mungu hana upendeleo. Namna anavyokutumia wewe, anaweza akatumia mtu mwingine yoyote kufanya hivyo vitu anavyovifanya, kwa kuwa aware kwamba Mungu anatumia hivyo. Lakini namba nne, Mungu anatamani tujue kwamba tusiyumbishwe na fedha.
Tusiumbishwe na mali, tusiumbishwe na vitu vikatutoa kwenye utumishi. Lakini jambo la nne, tubaki kuwa wanyenyekevu. Hata haijalishi umekuwa kwa kiwango gani, kila ninavyoitwa leo tutakuwa tuendelee kukua, tumfananie Kristo, tumfananie Kristo kila ninavyoitwa leo. Na kwa sababu hiyo tuendelee kunyenyekea. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze, awainue, awakuze kwa wakati wake. Kwa hiyo tunapomalizia hili somo, haya mambo manne, omba sana Mungu uwe nayo. Omba Mungu uyatambue na uyaishi katika maisha hayo. Kwa hiyo naamini Mungu atakusaidia, Mungu atatusaidia kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa, kama idara, kama kanisa la Tanzania, kwamba tukue na kutanuka kiroho, na tunavyokuwa na kutanuka kiroho tubaki katika kunyenyekea. Naomba nikuombee hapo ulipo tunapomalizia somo letu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku tano ambazo umekuwa pamoja nasi tukijifunza kwa habari ya kukua na kutanuka kiroho. Asante kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Tunatamani kila inavyoitwa leo tukue, tukufananie wewe, tukue tufikie kicho cha kwako ambayo ni Kristo. Kila mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, kama vile ambavyo watu shuleni wanatoka darasa moja kwenda lengine kwenda lengine, wewe ukiwa ndiye mfano, ndio role model wetu, tusaidie kila mmoja mmoja ambaye ana shauku na kiu ya kukua kiroho, uendelee Mungu wa mbinguni pia kumfanikisha, kumtanua katika mambo mengine, ili ule uwiano ambao Yohana anauomba, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo, ikawe halisi katika maisha yetu. Asante Mungu wa uweza, kwa sababu unaenda kutusaidia, unaenda kumsaidia mmoja baada ya mwingine, na kwamba baada ya kujifunza maneno haya tunahakika Mungu, naomba, ni maombi yangu, kila ambaye amefuatilia, kila ambaye amejifunza, ukamkuze, ukawe pamoja naye. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unatufombea, unatufundisha, unatukumbusha, ukawe Mungu wa mbinguni kumbusho katika maisha yetu ya kila siku. Baba, asante kwa sababu viroho vyetu vinapokuwa, hakuna kitu ambacho kitatuyumbisha, kitakachotutenga na wewe, kitakachotupeleka mbali, kwa sababu tunakufahamu wewe zaidi. Anasema Paulo anasema tulizidi kujua pendo lako kwa mapana, kwa marefu na kimo. Hivyo tunatamani kukua kwenye kila sekta, kila nyanja. Asante kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Nafurahi kwamba umekuwa pamoja nami kwa siku zote hizo tano kwenye mfululizo wa ibada zetu za asubuhi za Morning Glory. Tunapomalizia hivyo, unaweza kumtolea Mungu matoleo yako kupitia skrini ambayo kupitia namna ambayo unaonyeshwa kwenye skrini, aidha ya simu, ya kompyuta au popote ambapo kuna kufanya ufuatilie ibada hii, na unapomtolea Mungu atakubariki. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi nikutakie weekend njema. Nikukaribishe pia kwenye ibada zetu za Jumapili, ibada ya kwanza ambayo ni saa 1 kamili mpaka saa 3:30, tukianza na ya pili saa 4:30 mpaka saa 7, ambapo tunakutana hapa hapa Mbezi Beach VCCT, na Mungu atakubariki. Ukawe na siku njema na weekend njema. Mungu akaendelee kukukuza kama ilivyo shauku yako ya kukua kiroho katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo, amen.